Yaani hapa najiuliza hivi lile tunda ambalo Adamu alipewa na Hawa na akashindwa kujizuia kabisa kulila lile tunda linafanana na kitu gani kwenye maisha ya sasa ambacho kinatoka kwa mwanamke? Hicho kitu ambacho mwanamke akitaka kumpa mwanaume, hata kwa namna gani hawezi kukataa mwanaume, yaani atashindwa kabisa kukataa. Hebu niambie hicho kitu kinafananaje yani na hiyo tunda ambalo Hawa alimpa Adamu na Adamu akashindwa kukataa kabisa kulila lile tunda, akalichukua mzee akalitafuna. Wakati huo tunaambiwa nyoka alimdanganya Hawa na nyoka bwana, nyoka alimdanganya Hawa. Hawa akataka kumpa tunda Adamu na Adamu naye akashindwa kulikataa lile tunda. Sasa lile tunda ndo kitu gani? Ni tunda kweli? Eh? Na yule nyoka hivi ni nyoka kweli? Ukumbuke kipindi hicho hao viumbe bwana walikuwa wanatembea watupu kama walivyozaliwa. Yani hawana nguo. Sasa sijajua nyoka yule alikuwa nyoka wa namna gani ambaye alimshawishi Hawa ili aweze kulila lile tunda, kuchuma lile tunda. Na lile tunda sijui tunda gani ambalo Adamu mwenyewe alishindwa kuvumilia kuacha lile tunda, labda alichukue kwa Hawa akalitupa na akaamua na yeye kulila. Sasa nashindwa kuelewa hapo hivyo vitu vimekaaje kati ya tunda na nyoka, tunda na nyoka. Alafu ukifuatilia kwenye haya maisha sasa hivi kuna kitu ambacho mwanaume akitaka kupewa na mwanamke hawezi kukataa, otherwise kuwe na sababu za msingi au mazingira hayaruhusu